Playing field haiwezi kuwa gari wakati tunaweza kwenda uchaguzi, kuna vyama wagombea wao wameenguliwa, wengine wagombea wao hawajaguswa, wote wamepitishwa. Hiyo haiwezi kuwa level playing. Kwa hiyo tumekataa kwa sababu hiyo iliyotolewa kwamba gari kama gari, kupewa gari ni kwa sababu tume inataka kuweka level playing field kwa wagombea, basi kipimo cha level playing field hakiwezi kuwa gari. Kipimo cha level playing field ni wagombea wote kupewa fursa sawa, fursa sawa kwenye media kwa ajili ya kutangaza sera zao. Tunapozungumza hivi sasa, kuna media za serikali kabisa. Kwa mfano toa pale Zanzibar, kuna media za serikali kabisa, ZBC haitoi taarifa kwenye social media zake za mgombea wetu wa urais na wagombea wetu wa uwakilishi na wabunge, hasa kwenye platform zao za social media. Lakini ukienda kwenye social media kwa mfano ya ZBC, imejaa kabisa picha za wagombea wa Chama cha Mapinduzi. Haiwezi kuwa level playing field gari. Kwa hiyo gari tumeikataa hapa kwa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na tumeikataa kwa urais wa Zanzibar. Level playing field tunayoipigania wa Tanzania ni mabadiliko ya katiba, ni mabadiliko ya sera na sheria za uchaguzi, ili tunapokwenda kwenye uchaguzi tuwe tuna level playing field ya kweli kweli na sio gari. Na tumeona wengine kule Zanzibar wamepewa gari tu wameherukwa mpaka wanaunga mkono wagombea wenzao, wanasema kwamba sasa siku wakipewa nyumba sijui itakuwaje. Kwa hiyo hiyo ndio sababu chama chetu kimekataa kupokea gari, na sisi tunakwenda kwenye kupambana tukiwa na rasilimali hizo hizo chache, lakini
Asante sana Mheshimiwa Rais mtarajiwa, karibu kwa ajili ya kujibu.
sasa. Naam, sasa.
Kwanza ni nikushukuru sana AG kwa ufafanuzi ambao umeutoa katika hili swala la gari. Na kama ambavyo limeulizwa hapa na Watanzania wengine wote kule wameuliza, na kweli kabisa, na mimi nataka niseme kama ambavyo AG alivyojibu, huo ndio msimamo wa chama, lakini huo ndio msimamo wa mgombea.
Naam.
Na lakini tulichofanya pale, kulikuwa na mambo mawili makubwa ambayo mwenyekiti wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi alisema. Moja ni mlinzi. Mlinzi ni jambo la kisheria ambalo mgombea wa urais lazima upewe, na hakukuwa na tatizo katika hilo kwa sababu mlinzi ameshatolewa na yupo. Lakini la pili ilikuwa ni swala la gari. Sasa swala la gari, kama nilivyosema, maelezo ambayo ameyatoa hapa AG ndio msimamo wa chama chetu cha ACT Wazalendo, lakini ndio msimamo wa mgombea wa nafasi ya urais na makamu wake, kwamba na kwa mfano moja, kama sisi chama na mgombea tunayo magari ya kutuwezesha kuzunguka nchi nzima kufanya kampeni, kwa nini tulichukue hili gari la Watanzania ambalo linaweza likafanya kazi zingine?
Naam.
Lakini la pili, tuitaka ikawe hapa kazi tu. Sasa kama tunataka ikawe kazi tu, alafu tena huku na gari tena, kwa hiyo tulitaka, anyway, inatosha AG alivyozungumza. Asante sana. Sasa swala lingine hili kwamba ulikuwa unajinasibu kwamba una imani na INEC na kwamba utashinda uchaguzi. Uchaguzi huu pamoja na kucheleweshwa siku 15 mtashinda kwa zaidi ya 70%. Hizo 30 zingine hizo watagawana mgombea wa CCM na wale wengine, hizo zingine zilizobaki. Lakini mtaenda kushinda uchaguzi huu na chama cha ACT Wazalendo kinaenda kuibuka kidedea katika uchaguzi huu wa mwaka 2020.
Tano. Sasa swala la INEC kuiamini au kutokuiamini, mimi ninachojua ni kwamba Tume Huru ya Uchaguzi itaenda kutangaza matokeo kama ambavyo yatakavyokuwa yametoka, ya kwamba wagombea wa ACT Wazalendo katika nafasi mbalimbali wameibuka kidedea. Na hii tutaenda nao hatua kwa hatua. Kama hapa kwenye swala la kesi tulieleza upande wao kwamba nini kilichokuwa, kulikuwa na madhaifu gani kutoka kwenye tume, kulikuwa na madhaifu gani kutoka kwa msajili. Tulieleza kwa urefu na kwa kina. Kwa hiyo ninachotaka kusema niseme nini, na siku hiyo nilisema nini, kwamba hizi tume na mamlaka zote za umma zifanye kazi za umma, zifanye kazi kwa mujibu wa sheria, kama sheria zinavyotaka wao, zinavyowataka wafanye, kama katiba ya Jamhuri ya Muungano inavyowataka wafanye. Hili ni taifa letu sote. Vyama vya siasa vimeruhusiwa kwa mujibu wa katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wapinzani au vyama vya siasa si wahaini na wala si wahalifu katika nchi yao. Na hivyo hakuna sababu yoyote ile ya kutumia mamlaka ya umma kuviadhibu vyama vya siasa. Kwa hiyo tunataka tulijenge hili taifa letu kwa kuhakikisha kwamba hizi taasisi zetu za serikali, na kama tulivyozungumza wakati huo na sasa narudia, kwamba wajipange na wajielekeze katika kusimamia mambo ya umma vizuri kwa usawa. Kama ni Tume Huru ya Uchaguzi, na tumeongeza na neno huru, halikuwepo. Kama ni Tume Huru ya Uchaguzi, inao wajibu wa kuwa refa mzuri, refa ambaye hana ubaguzi, refa ambaye hana upendeleo. Na sisi tutafanya kila mahala, tutafanya intervention kila mahala ambako kuna upendeleo wa wazi. Ukitokea upendeleo wa wazi, tutaenda mpaka The Hague. Na nilisema siku ile kwamba haikuwa swala tu ya kushinda kesi, ilikuwa ni haja ya kupigania demokrasia ya Watanzania ndani ya nchi yetu. Kwa hiyo kama taasisi sisi tutakuwa tuko makini sana tutakapoona refa anaendesha vivyo sivyo, kwamba unavyochezesha sivyo, kuna upendeleo, kuna ubaguzi, tutasema kwa wazi kabisa. Sasa kama
Naipenda Njombe, Njombe inapendeza. Naipenda Njombe, Njombe inapendeza.
Niwashukuru sana, ziara yangu Njombe ilikuwa nzuri sana. Tumeomba kura, watu wengi tumeelewana. Kwa hiyo Njombe mambo yalikuwa safi sana.
Ukifika Njombe salimu Wabena Kamwe.
sana sheria, na bahati nzuri INEC siku tu ya kuchukua fomu tulipewa sheria ya uchaguzi ya mwaka 2024, tulipewa kanuni zake, tulipewa kanuni za maadili na kila kitu, na tunazisoma vizuri, na wagombea wetu wote tumeshawa instruct kuanzia udiwani, ubunge na hata nafasi za rais, yapi yanayoruhusiwa na yapi ambayo hayaruhusiwi. Sasa vinginevyo sisi tunaona kwamba tuko sawa sawa, na naamini kwamba hii swala la pili, je, unaendelea kuwa na imani hiyo? Nadhani umeelewa namna ambavyo nilivyolijibu, lakini na umejifunza nini katika haya? Nadhani wakati nalijibu hili la kwanza na hili la pili ni kama yalikuwa na uwiano tu unaoelekea, unaofanana. Lakini pia na sisi wagombea tusitumie influence. Tusitumie influence zetu pengine hata kutumia vyombo vya umma kwa ajili ya maslahi yetu binafsi. Unatumia mamlaka, wakati mwingine wewe labda una cheo ambacho unaweza ukatumia mamlaka, unatumia mamlaka yako kuwaonea ambao hawana mamlaka. Katiba yetu inakataza na sheria zetu zinakataa. Lakini kwa nini uwe mshindani ambaye wewe unataka mpaka usaidiwe na vyombo vya dola? Kama wewe unajiamini, ingia kwenye mechi. Kwa nini unataka msaada?
Vyombo vyetu vya dola hivi vitupe ulinzi tu, kwamba ukienda kwenye mkutano mambo yawe mazuri, ili wanaokuonea ambao wana fitina na wewe, wana jambo lolote na wewe, basi vyombo vya dola vihakikishe kwamba tuko salama. Lakini mambo haya mengine ya kutafuta ahueni kusaidiwa na vyombo vya dola ili ushinde, unataka utumie nguvu za dola kushinda, kwa nini? Kama Watanzania wakutaki wewe, nenda kapumzike nyumbani, kafanye kazi nyumbani. Nenda kapumzike. Kapumzike nyumbani. Na nyinyi vyombo vya dola hamna sababu ya kutumiwa. Sasa support ukitumika kutumika na inajulikana kabisa unatumika vibaya, alafu Mpina anatangazwa pale, utaficha wapi uso wako? Kwa sababu unaweza ukafanya hujuma, ukafanya hujuma mpaka na hujuma zikashindikana, kama ilivyoshindikana leo. Kwa sababu hujuma nazo zina ukomo. Hujuma zina nini? Unaweza ukafanya hujuma kweli kabisa, ukafanya ukaonea watu, ukaonea watu, bado usifanikiwe. Utafanya nini? Kwa hiyo vyombo vyetu vya dola vifanye kazi nzuri ya kuhudumia viongozi wake kwenye hii kipindi cha uchaguzi. Ni kipindi ambacho hawa wote ni mali yenu. Wananchi wamewaletea, kazi yenu ni kuhakikisha kwamba wanamaliza vizuri kampeni zao, halafu kwenye sanduku la kura, mambo mengine yote kwenye sanduku la nini? La kura. Kwa hiyo nadhani hayo, kwa sababu maswali yalikuwa ni mawili tu, basi mimi nawashukuru sana. Kama nilivyosema, ratiba ya chama chetu mtajulishwa. Kuna tukio kubwa la uzinduzi wa ilani, kuna tukio kubwa la press nyingine ya kuelezea maono ya mgombea wa nafasi ya rais ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini kuna uzinduzi wa kampeni. Mtaelezwa mahala na wapi na lini. Asanteni sana.
Kwa elimu hizi na mengine mengi, usisahau kutembelea katika kurasa zetu za Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube.